Ardhi imekiri kukumbwa na changamoto nyingi kutokana na hali mbaya ya kiuchumi, sheria kali na ongezeko la bidhaa katika soko. Wakiongozwa na mkuu wa mauzo katika kampuni ya Dafari, Veronica Wangui, wameeleza kuwa washikadau katika uwekezaji wa nyumba na ardhi wamekubali kupitia wakati mgumu katika kubuni nafasi za kazi katika sekta hiyo. Isitoshe, wamesema imekuwa ni vigumu kuchochea sekta nyingine kuwekeza nao. Washikadau hao sasa wanaitaka serikali kupitia Wizara ya Ardhi kupunguza ushuru unaotozwa biashara ya uuzaji wa nyumba na ardhi.
I'm calling out to the government that they should lower taxes, especially to us land sellers, because we contribute a lot in the GDP. So we ask the government to lower the taxes so that we'll be able to invest more and we'll be able to employ more youth. Because when you impose a lot of taxes, you get that we will not have that capacity of investing in land.
The economic status in Kenya right now is very tough. Even those who are outside Kenya, they're complaining of the hard economic times. So we have seen the investment of land property decline over the past few months in this year. So it's a very tough situation for the real estate companies and even for the investors, those who pride themselves in investing on land. So it's a very tough situation in Kenya.
Naye waziri wa